Mtazamaji, kutimuliwa kwa kaimu afisa mkuu mtendaji wa mamlaka mpya inayosimamia bima ya SHIF, Daktari Elijah Wachira, na kujiuzulu kwa mwanabodi mwenyekiti wa mikakati Dr. Zakayo Kariuki Gichuki sasa kumeibua maswali mengi kuliko majibu kuhusu hali halisi ya bima hii mpya ya afya. Kwa siku 43 za bima hiyo, Wakenya kwa wingi wamekuwa wakilalamika kuhusu utendakazi wake, baadhi yao wakilazimika kulipia huduma za matibabu kutoka mifukoni mwao licha ya kulipa fedha za SHA. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na taarifa hiyo.
Hatua ya kumwelekeza kaimu afisa mkuu mtendaji wa SHA Elijah Wachira kwenye likizo ya lazima kwa siku 90 huku uchunguzi dhidi yake ukiendelezwa ndiyo mara ya kwanza kwa serikali kukiri kuwa kuna dosari katika uendeshaji wa shughuli za bima hii ya afya. Kukiri ambako kunaendana na malalamishi chungu nzima kutoka kwa Wakenya waliokosa kuhudumiwa hospitalini pamoja na kusita kwa vituo vya afya kuwahudumia wagonjwa. Japo barua ya mwenyekiti wa SHA Daktari Abdi Mohamed haikutaja kwa undani ni kwa nini Daktari Wachira alitimuliwa, wadakuzi wetu wanasema kuwa ni kutokana na daktari huyo kuhujumu safari kutoka NHIF hadi SHA. Kinachosikitisha hata zaidi ni kuwa kando na siasa hizo kwenye bodi, bado Wakenya wanalia huku SHA ikisalia kuwa na upungufu mbali na matarajio ya Wakenya, swala ambalo wabunge walijadili kwa kina hapo jana baada ya hoja kuwasilishwa na mbunge wa Rangwe Lilian Gogo. Ila ishara kuwa kulikuwa na tatizo kwa SHA zilikuwepo tangu mwanzoni, kuanzia vilio vya wamiliki wa mahospitali ya kibinafsi waliosita kuwahudumia wagonjwa kutokana na deni kubwa lililotokana na NHIF. Vilevile kukawa na hisia kuwa uhamisho kutoka NHIF kuja SHA haukuwa umepangwa vyema. Hata zaidi ni sababu dhaifu zilizotolewa kuhusu mfumo mpya wa usimamizi wa habari za afya, yani Healthcare Management Information System, iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 104. Haya yote yakichangia katika kuikoseshea imani SHA. Hapana shaka kuwa SHA ni chombo kikubwa cha serikali ambayo ni ya pili katika kutangamana na pesa za raia. Vilevile hapana shaka kuwa mojawapo ya kamati muhimu zaidi katika bodi hiyo ni ile ya mikakati na uendeshaji. Je, iweje kuwa mwanachama wa bodi Daktari Zakayo Gichuki Kariuki ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mikakati na uendeshaji ajiuzulu kimya kimya juzi Jumatatu, saa chache tu kabla ya kutimuliwa kwa kaimu afisa mkuu mtendaji? Je, kuna cha mno? Kamati zingine chini ya SHA ni pamoja na ile ya ukaguzi, kamati ya wafanyakazi au rasilimali watu yaani HR, pamoja na ile ya fedha. Si siri kuwa kuna baadhi ya Wakenya ambao wanazungumzia kuhusu manufaa ya mpango mpya wa bima ya afya ya SHA, lakini pia ni wazi kwamba idadi hiyo ni ndogo ikilinganishwa na idadi ya wale ambao wanatoa malalamishi kuhusu utoaji huduma wa SHA. Hii ikimaanisha kuwa serikali ina haja ya kuangazia zaidi jinsi ambavyo mfumo huu mpya unavyofanya kazi, huku Wakenya wakitarajia huduma chungu nzima. Ibrahim Karanja, NTV, Nairobi.